Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, bila shaka mwanachama wa Aqsa Online TV ungependa kupata mrejesho kidogo kuhusiana na kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Jina langu Shabani Mwenyekayoka, mratibu wa zoezi hili, na nakujulisha tu kwamba tumepiga hatua kiasi fulani kwa ajili ya kuboresha studio yetu, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuomba hivi karibuni na kwa uwezo wa Allah imewezekana kuvipata. Hapa kuna zile gypsum board ambazo tulikuwa tumeomba na ndugu yetu mmoja ameweza kujitolea. Idadi ni hizi hapa mbili na hii hapa moja ambaye inakuwa ya tatu, hii hapa hii ya tatu na hizi hapa mbili. Lakini pia tumepata ni ceiling board kwa ajili ya kufunika upande wa pili kwa ajili ya kuzuia kelele zisiweze kutawanyika katika studio yetu, kwa maana kelele za nje zisiweze kuingia ndani, kwa maana hapa ni mtaani, kwa hiyo magari yanapita hivyo. Lakini sehemu moja tu ambayo tumebakisha ni sehemu hii ya nini, kwa maana ya upande wa juu, kwa maana kuweka ile wiring na kisha taa na kufunga hii milango ambayo hizi gypsum zitatosha zote. Kwa hiyo ina maana ibaki juu kwa ajili ya kuweka zile tray za mayai zile za boxi ili kuweza kuwezesha zoezi hili liende vizuri. Lakini pia kufunga eneo hilo hapa ambalo ni kwa ajili ya emergency door, tutaifunga kabisa, lakini huku tumepata emergency nyingine itakaa vizuri. Baada ya hapo tunawasha kipindi cha kwanza, mtaweza kuona live, tutaipiga katika YouTube, itaweza kuruka tutakapozungumza na shekhe moja kwa moja kutoka hapa sasa studio za Aqsa Online TV. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi katika siku zote, lakini nakuomba usiache kuchangia mpaka pale utakapowasha matangazo yetu. Kumbuka nakukaribisha kupitia namba zile zile 0715 43 97 40. Karibu uweze kuendelea kuchangia, na hii ni kheri, ni sadaka jaria yako mwenyewe kwa ajili ya akhera yako. Tutakapokuwa tumefungua studio hii na ikaweza kuwa inaendesha vipindi vya mawaidha ya Qur'ani na kadhalika, basi nawe pia utakuwa na fungu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba utusapoti padogo sana palipobakia, ni padogo sana palipobakia, ni wiring ya taa hapo juu, lakini pia kumalizia kuweka zile tray za mayai hapo juu kwa ajili ya kuzuia zile sauti kutoka nje. Upande wa huku tumeshazidhibiti, bado upande mmoja wa juu tutakuwa tumemaliza kila kitu na tutaweza kuanza matangazo yetu. Lakini kumbuka kubwa hasa tunalotaka ni kuanzisha radio online hapo baadaye. Lakini anyway tuanze na hii YouTube ambayo ni channel online ya TV, baadaye mengine yatafuata inshallah. Nikutakia utazamaji mwema wa Aqsa Online TV, na endelea kutufuatilia siku zote ili uweze kupata vipindi bora ambavyo tunajitahidi kutayarisha. Lakini sasa tutakapokuwa na studio yetu, basi tutakuwa tumeongeza kitu kikubwa sana kwako. Unaona, kwa mfano sasa hivi hii taa ambayo tunatumia hapa studio ni taa ya moja kwa moja ambayo inampiga mtu moja kwa moja machoni. Sasa hii kama anaongea muda mrefu, maana inaweza ikamletea joto na pengine kumuunguza na nini. Sasa tunahitaji zile softi ambazo takribani ukiangalia hii taa ambazo zitakuwa hazimuunguzi ni zile ambazo zina mwamvuli kwa mbele, ni kama shilingi 350,000 hivi, zinakuwa po mbili, mambo yanakuwa yamekaa vizuri. Na maana taa zinawaka, anauona mwanga lakini haumuunguzi. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho, lakini nyingine zitakazofungwa juu zitasaidia pia ule mwanga kuweza kuwa mwanga rafiki, yani ambao haumuumizi yule ambaye anazungumza, kama huu ambao umekuja moja kwa moja, ambao kwa namna moja ama nyingine unakuwa unamdhuru yule ambaye anakuwa mbele yake, kwa maana kwamba unamletea joto kali. Basi nikushukuru. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka. Usiache kuendelea kutuchangia kupitia hapa Aqsa Online TV, na Allah atakulipa kila la kheri katika kila ambacho utakachokitoa, na nasema billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisahau, studio yetu ipo Iringa mjini, mtaa wa Azimio, makutano ya mtaa wa Azimio na Mtwa, ndo tunapopatikana. Kwa hiyo karibu ambaye anataka kupaona na vitu kama hivi, karibu uweze kupaona. Ni studio ya online TV, Al-Aqsa Online TV. Karibu sana, endelea kutufuatilia kupitia vipindi vyetu ambavyo vinaonekana hapo, ikiwemo pia mawaidha ya mashehe mbalimbali au mihadhara au darasa mbalimbali ambazo zinaendelea kuonekana. Endelea kutufuatilia ili uweze kuelimika na kufaidika, bila kusahau pia kupata vitu vizuri vya dini na vya kijamii vile ambavyo vinakuwa vina maslahi na umma. Karibu sana, nikutakia wakati mwema. Shukrani.